BAKWATA ndio ilikuwa anzilishi ya mashindano ya Qur'an miaka ya nyuma sana, na mashindano ya Qur'an yalianza na marehemu Sheikh Yahya Hussein katika kikao chao walichokifanya mkoani Morogoro, pale Morogoro mjini. Kwa hiyo mashindano haya waanzilishi ni sisi BAKWATA. Lakini pia kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa maisha. Qur'ani ni maandiko ya Kiislamu yanayoonyesha njia ya kweli kwa sisi binadamu wote. Na kwa nini tunafanya hivyo tena? Kwa sababu tunaambiwa mara tunasikia kwamba vijana wetu wamepotoka, maadili hayapo. Sasa sisi kwa upande wa Waislamu tumesema hapana, tufanye mashindano ya Qur'ani, kwa sababu mashindano ya Qur'ani ni wanakariri, na baada ya kukariri ndio wataulizwa maswali siku ya finali. Sasa haya ndio yatawaweka busy all the time, hawatafikiria mengine, watakuwa wanazungumzia maswala yale ni maamrisho ya Allah, si ndio? Njia mojawapo, sisemi kwamba njia zote, njia mojawapo kuwaweka busy vijana wetu. Lakini pia kama mtaafikiana nami kwamba tangu tulivyoanzisha mashindano ya Qur'an na wengi wanafanya, utaona kwamba elimu hii inawafikia Waislamu na pia wasioislamu. Sasa hili pia ni plus point. Lakini mwisho, utandawazi huu unatusaidia sana, na mi naomba niseme niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mmefika hapa. Tuseme nyinyi ndio mtafanya kwamba sio tu nchi hii, lakini hata nje ya mipaka yetu isikike kwamba BAKWATA kwa ngazi hizi zote hizi, kuanzia vijiji hadi wilaya hadi mkoa hadi taifa, tutafanya mashindano hayo, na nafurahi kusema kwamba tayari mashindano hayo yameanza wilayani, katika wilaya zetu za Tanzania bara. Sasa yamefikia ngazi ya mkoa, mikoa yetu 26. Sasa nasema hivi, nawaombeni vijana wangu, mpeleke taarifa hizi nzuri kwa Watanzania wote bila ya kujali kama ni Waislamu, wasio Waislamu, na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama mnavyoelewa kwamba kwa sababu hiki ni kitu kizuri, tunamtukuza Allah kupitia kitabu chake, basi tutaomba msaada wa hali na mali kutoka na Watanzania wenzetu na wengine ambao wako nje ya nchi. Naomba sasa niseme haya, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tunacho. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tulicho nacho. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tutakachokuwa nacho, jana, leo na kesho. Kwa kila kitu tunamshukuru Allah. Mimi ni makamu, kama nilivyosema, ni makamu mwenyekiti wa maandalizi ya mashindano ya Qur'an, na nashukuru maana tulikuwa tunaulizwa wanawake, je, tupo wote tutaingia katika mashindano haya? Wote katika kamati tupo, kuanzia ngazi hii ya taifa hadi ngazi ya wilaya mpaka kata, na katika mashindano pia tutaingia. Kwa hiyo watakuwepo wanaume, wazee, vijana na sisi wanawake. Baada ya kusema hayo, tunamshukuru Allah. Namkaribisha hapa kijana anaitwa Mr. Mwenda. Yeye ni mhasibu mkuu wa BAKWATA, lakini pia hivi hapa yeye ni katibu wa kamati Hii ya maandalizi ya mashindano ya Qur'ani kitaifa. Baada ya kusema hayo, naomba kijana wangu anza na wewe kutoa taarifa uliotuandalia. Asante.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni waandishi wa habari, aula kabisa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhakikisha kwamba mnasambaza taarifa hizi mbalimbali ambazo zinatoa elimu kwa umma huu wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla. Uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya kuibua vipaji vya vijana yanayoratibiwa na BAKWATA kwa mwaka huu 2022 sawa na mwaka 1443 Hijiria. Kila sifa njema anastahiki Allah, Bwana wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na hali zake na sahaba zake na wote waliomfuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana, mwaka huu mwaka 2022 sawa na mwaka 1443 Hijiria limeratibu mashindano ya usomaji wa Qur'ani kwa kuhifadhi kuanzia ngazi ya msikiti, ndo ngazi ya chini kabisa ya baraza, grassroots tunaita, kata, wilaya, mkoa, kanda na mwisho kabisa ni ngazi ya taifa ambayo itakuwa ndo fainali, ambapo fainali inatarajiwa kufanyika hapa mkoani Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 4 2022 sawa na mwezi pili Ramadhani mwaka 1443, lakini kutegemea mwandamo wa mwezi. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatambua juhudi kubwa inayofanywa na baadhi ya taasisi za Kiislamu ambazo zinaendesha mashindano haya katika ngazi mbalimbali kama vile mashindano ya ngazi ya taifa, mashindano yale ya Afrika na mashindano yale ya dunia. Lakini ifahamike kuwa hii sio mara ya kwanza BAKWATA kuratibu mashindano haya, bali BAKWATA ndio waasisi wa mashindano ya Qur'ani hapa nchini ambayo yalifanyika kwa mara ya kwanza mkoani Morogoro, na mwenyekiti wa mashindano hayo akiwa ni almarhum Sheikh Yahya Hussein. Ndugu waandishi wa habari, ziko faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na mashindano haya ya usomaji wa Qur'ani, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika surati Al-Hijri sura ya 15 aya 9, Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao tumeishusha hii Qur'ani na hakika sisi ndio ambao tunaihifadhi. Kwa hiyo kama inaweza ikatokea labda vitabu vyote ulimwenguni vimeweza kupotea, vimekuwa perished, the only kitabu pekee ambacho kinaweza kikakuwa kina prevail ni kitabu cha Qur'ani, kwa sababu kiko kimehifadhiwa katika vichwa vya watu. Kwa hiyo kila mmoja mwenye sura huyu 5, 10, ngapi, wakiunganisha nguvu kwa pamoja, maanake tunaurudisha masahafu kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia faida nyingine ni kuwaweka watu pamoja na kufahamiana, kama tulivyoeleza kwamba mashindano haya ya Qur'ani yanaanzia ngazi ya chini kabisa. Na washindi katika ngazi ya chini wanakwenda katika ngazi nyingine, mfano ya kata wanakuja wilaya, wilaya baadaye wanakwenda mkoa. Watu wakijengeka wakiwa pamoja, mambo mengi yanaweza kufanyika kwa pamoja, mambo mengine ya kiuchumi, mambo ya kubadilishana mawazo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia jambo kubwa zaidi ni kulinda vijana na makundi mabaya na kudumisha amani ya nchi yetu. Kwa maana kwamba tunafahamu siku zote Qur'ani tabia yake ni kuamrisha pia mambo mema. Qur'ani imekataza mambo maovu mule. Kwa hiyo muda ambao utakuwa wa vijana wanasoma Qur'ani, tunaamini kabisa watakuwa wanajitoa katika makundi maovu kama ya uvutaji wa bangi, Makundi mengine yasiyofaa kama hivyo. Kwa hiyo na vijana wakiwa manake katika maadili mema, ndiyo amani ya nchi inapatikana. Lakini ndugu zanguni, mashindano haya yatakuwa moja ya juzuu 3 kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 10, juzuu 5 kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 13, juzuu 10 kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 15, juzuu 20 kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 17 na juzuu 30 kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 23. Ndugu waandishi wa habari, tayari ratiba ya mashindano, fomu kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kuomba nafasi zile za kushindana, lakini kanuni za namna gani mashindano yaendeshwe pamoja na concept note, mpango mzima unaoonyesha jinsi mashindano ya Qur'ani yatavyokuwa yanavyoratibiwa na BAKWATA yameshatawanywa mikoani, na hivi sasa mashindano ngazi ya wilaya tayari yameanza na yanatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Februari 2022 ili kuendelea na ngazi ya mkoa na kanda na hatimaye ngazi ya taifa. Ndugu waandishi wa habari, nitumie pia fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali Waislamu hata wasio Waislamu waunge mkono jambo hili kwa kujitolea kwa hali na mali katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa katika ngazi zote za wilaya, mkoa, kanda hadi taifa. Ila hahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.